Stakabadhi ghalani utekelezaji wake umeanza. Ni marufuku kusafirisha mbaazi nje ya wilaya hii kuanzia leo. Mbaazi zote ziende kwenye AMCOS. Na kwa hiyo watendaji wa kata wa vijiji na mwenyewe maafisa ugani, nendeni mkaeneze elimu. Kwenye AMCOS wanapokea kuanzia kilo 1. Kwa hiyo asihangaike kwamba mimi sina kilo ngapi na ngapi. Kuanzia kwenye kilo 1 ukifika pale itapokelewa. Kuna utaratibu umeandaliwa. Vifungashio tayari vipo, kila kitu wenzetu wameshajiandaa. Kwa wale waliokuwa wamenunua mwanzoni, exemption imetolewa. Kwa hiyo mwenye tani 90 na nyingine huyo mwenye tani 20 waondoke na isijirudie tena. Watumishi wa halmashauri ya mji hakuna cha afisa biashara wala nani atakayeruhusiwa tena kutoa hivyo vibali. Ni marufuku, tutachukua hatua kali.
MAMCU tumejipanga kwa kuandaa vifungashio. Tunaanza na vifungashio kama 70,000, viroba 70,000 ambavyo vimelalia baada ya kukamilika zao la ufuta. Lakini kesho tunategemea tena kupata viroba vingine kama 150,000. Na hivi tutaanza navyo, na kwa kuwa hatuna makisio sahihi, kwa kuwa ni mara yetu ya kwanza, lakini yule mzabuni wetu tumemweka tayari kwa viroba ambavyo ni vya ziada kama vitatakiwa. Makisio ya kutoka kwenye vyama vya msingi ni tani 13,000, lakini sisi kama MAMCU tumeongeza tani 2,000 za ziada.
Na hali ikoje sasa kwenye maghala, maandalizi ya kupokea?
Hali ya maandalizi kwenye maghala yote yamekwisha funguliwa kuanzia leo hivi tarehe 4 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi wakulima wanapeleka mbaazi zao kwenye maghala ya vyama vya msingi. Faida za kwenye mbaazi ni zile zile ambazo wamezipata kutoka kwenye korosho, ni kwamba mfumo unasimamia bei nzuri ya korosho, na utakuta kwamba katika bei hii, kwa mfano kwa sasa hivi wakulima wananunua korosho wanauza mbaazi zao kwa bei ya shilingi 1200 kwenye sekta ya watu binafsi, lakini bei elekezi kwenye mbaazi sasa hivi ni 2000, kama ni 2400. Kwa hiyo kuna nyongeza ya bei ambayo wataipata wakulima.
Kuanzia tarehe 31 mwezi wa 7, Halmashauri ya Mji wa Masasi imeanza utekelezaji wa stakabadhi ya mazao ghalani kwa zao la mbaazi. La korosho tumeshalizoea, lakini kwa upande wa zao la mbaazi sasa zoezi linaanza kwa kutoa stakabadhi ghalani. Hivyo nitoe tanbihi ya kwamba kila mtumishi na kwa kila wafanyabiashara wa mazao ya mbaazi, mazao yote yakauzwe kwenye AMCOS na yaweze kupelekwa ghalani ili tuweze kuboresha zao letu la mbaazi. Hivyo basi, katika mageti yetu yote hatutaruhusu mbaazi yoyote kupita bila kupitisha kwenye vyama vya ushirika. Kwanza, kwa halmashauri tumejipanga kuweka mageti ili kuhakikisha zoezi letu la kuuza mbaazi kwenye stakabadhi ghalani linatekelezeka, na tumhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba vijana watumishi wa halmashauri ya mji wa Masasi tuko mstari wa mbele kutekeleza agizo lake. Pili, kwa mtumishi ambaye atakiuka na kukata risiti na kuwaelekeza wafanyabiashara bila kufuata utaratibu wa stakabadhi ghalani, hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa. Kwanza tutapata maelezo ya mtumishi husika, pili tutachukua hatua za kinidhamu.